Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu ambaye ni mtembeleaji na mtazamaji wa muda wote wa chaneli yako pendwa ya Manyuz TV, nikukaribishe tena kuendelea kupata dondoo za kimichezo siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League uliokuwa ukichezwa siku ya jana. Tulishuhudia mchezo wa kukata na shoka kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam maarufu kama Uwanja wa Taifa, ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya magoli 2 ambayo yalifungwa na timu ya Mbeya City. Magoli 2 yalifungwa na timu ya Simba Sports Club. Wachezaji ambao walicheka na nyavu ni pamoja na Saido Ntibazonkiza. Goli la pili lilikuwa ni la kujifunga wenyewe na goli la tatu aliyeshinda ni Pepe Osman Sako. Alionekana mchezaji tegemezi wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama kupelekwa nje kupumzika baada ya kufanyiwa substitution na kocha mpya wa Simba Sports Club Robertinho, swala ambalo mashabiki wa Simba walionekana kupaza sauti zao na kumlaumu kocha kwa kitendo hicho. Kupitia wachambuzi kadhaa makini wa soka wamesema kwamba haikuwa rahisi kuwaweka namba 10 wawili wakiwa na namba 9 mmoja aina ya Kyombo. Kocha alikuwa sahihi kumtoa Chama, hapo timu ilienda kubadilika kimbinu na kiufanisi. 4-3-3 ya Chama, Boko and Kyombo haikuwa sawa, lakini 4-3-3 ya Kyombo plus Sako plus Kibu, Simba ilikuwa na ufanisi mkubwa wa kufanya high pressing with quick transition. Simba walikuwa very aggressive. Ila kwenye 4-3-3 ya Boko plus Chama plus Kyombo kwenye high pressing Simba ilikuwa very slow transition, kwa kuwa ule utatu wa juu haukukuwa na watu wa kukimbia, na kuwataka mashabiki kutambua kwamba kwa sasa Simba ipo kwenye mabadiliko ya falsafa na kimbinu. Kocha Robertinho hawezi kucheza kama kocha Juma Mgunda. Yalikuwa ni maneno ya mchambuzi mmoja wa soka makini akichambua game la jana la Simba vs Mbeya City. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa timu ya Simba Sports Club tangu ligi kuu ya Tanzania bara kusimama kwa muda kufuatia ligi iliyokuwa ikitimua vumbi visiwani Zanzibar, ligi ya kuazimisha sherehe za Mapinduzi, Mapinduzi Cup, ambapo Simba ilishiriki na kutoka. Mchezo huo umekuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha mpya wa Simba Sports Club Robertinho katika ligi kuu Tanzania bara NBC kwa kuandaa vijana wake kucheza. Lakini pia licha ya kulaumiwa kwa kumtoa Chama baada ya ushindi, amekuwa akipongezwa na mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba Sports Club kwanza vyema katika mashindano hayo ya ligi ya NBC Tanzania bara. Baada ya alama tatu walizozikuwa timu ya Simba Sports Club katika mchezo wa jana dhidi ya Mbeya City umewafanya kuongeza pointi kwenye msimamo wa ligi, ambapo kwa sasa umewafanya kuwa na pointi 47 wakiwa nafasi ya pili kwenye zile top 4 za juu zinazoongoza ligi. Chati hiyo ikiongozwa na Young African Sports Club mwenye pointi 53 akifuatiwa na timu ya Simba Sports Club mwenye pointi 47, nafasi ya tatu ikishikiliwa na timu ya Azam Football Club mwenye pointi 43 na namba 4 ikishikwa na timu ya Singida Big Stars Football Club yenye pointi 40. E bwana, ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea story hii kwa siku ya leo inayohusu masuala ya soka, ikihusu mchezo wa jana wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City, ambapo Simba iliweza kushinda magoli 3 dhidi ya 2 yaliyofungwa na timu ya Mbeya City na kocha Robertinho kupokea lawama baada ya kumtoa mchezaji Chama. E bwana, tukutane tena katika chaneli yako hii uendelee kupata stories nyingi mbalimbali zikiwa katika upande wa burudani, michezo pamoja na kijamii. Nikuage kwa sasa, usiache tu kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories hizo. Endelea kuenjoy kwa kutembelea Manyuz TV. Nikuage tu, chao.